Wengi wanasema kwamba mapenzi ni uchizi kwa sababu inampelekea mtu kufanya vitu mpaka mwenyewe anajishangaa, je, ni mimi ninayefanya hivi? Wengine wanasema mapenzi ni hisia nzuri kati ya mtu na mpenzi wake za mahaba zinawapelekea watu hao kuwa na furaha wakiwa pamoja. Vipi ikiwa mpenzi wako anakuuliza unanipenda kiasi gani? Umeshawahi kuulizwa swali kama hilo? Je, ulijibuje? Au lilikuwa gumu kwako? Leo nitakupa maneno ambayo unapaswa kujibu ikiwa mtu anakuuliza swali hilo, unanipenda kiasi gani? Kwanza, ikiwa mko wawili, mwite jina zuri ambalo mpenzi wako anapendelea. Mwite baby. Na kisha mkiwa mko faraha, mshike mkono, kisha mkaribie na kumwangalia usoni, huku ukimtazama kwa macho bila kupwesa. Na ikiwa wewe ni mwongeaji sana, usongee kwa jazba. Sauti yako ya romantiki ishushe iwe kwa chini. Baada ya hapo, kisha mwambie maneno haya yafuatayo. Ila nakuomba maneno haya usinywe, jaribu kuongeza maneno yako mwingine, lakini haya ni maneno yangu ambayo nakupa na unapaswa kumwambia mpenzi wako ikiwa amekuuliza unampenda kwa kiasi gani. Mwite hivi, mwite baby. Ingawa hakuna kifaa cha kupimia kiasi cha mapenzi, naamini mapenzi hayapimwi kwa maneno bali vitendo. Na hakuna ajuaye kipimo cha tendo zaidi ya mtendwa. Kipimo cha mapenzi yangu kwako ni wewe. Matendo yangu yanaongea, naomba unipe alama ninazo, lakini naamini nakupenda kiasi kisichoelezeka, lakini kile kinachogusa moyo wako ni sehemu tu. Baby, nakupenda kiasi kwamba naamini siwezi kupenda zaidi ya hapa. Hapa ni kama unasema kuna kipimo cha kufika, mwisho ni wewe. Naamini neno upendo peke yake linaweza kuupima upendo wangu juu yako. Siwezi kusema ni kiasi gani kwa sababu ni vigumu kusimulia au kuelezea. Kwa uhalisia, maumivu ya kidonda changu kwako siyawezi kukuhadisia. Lakini naamini hiki ninachokisikia. Basi amini kile ambacho nasikia kutoka katika kinywa changu juu yako. Nakupenda sana. Hakuna kipimo cha mapenzi yangu kwako. Nakupenda, nakupenda sana. Kisha mwangalie usoni, tabasamu, kisha mkumbatie, mkisi na kumwambia nakupenda. Hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ni moyo wangu. Hayo ndio maneno ambayo unapaswa kumjibu mtu akikuuliza unampenda kiasi gani, hasa hasa mtu huyo ni mpenzi wako. Kwa hiyo jaribu kuongeza maneno yako mengine au kuondoa maneno yangu, lakini unapaswa kutulia na kumweleza.